Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda na kukifuatilia kwa hamu kabisa, kipindi cha Nijuze. Leo tupo na mgeni adhimu kabisa ambaye anatutajirisha, anatukirimu, kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine bali ni mwenyeji wetu, Sheikh wetu Ramadhani Kuria. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Salama inshallah taala.
Alhamdulillah.
Karibu sana Omani Imani Amani.
Shukran, shukran, jazakumullah khair.
Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wetu wa Nijuze.
Na
Na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo.
Mashaallah taala. Karibu sana Sheikh, na kuitikia kwa niaba ya watazamaji nasema wa alaika assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana.
Sheikh wangu, bila shaka wapendwa watazamaji wakipenda kumjua vizuri zaidi au kiundani zaidi, Sheikh wetu Ramadhani Kuria ni nani hasa? Na kwa taarifa mpendwa mtazamaji, Sheikh wetu anatoka katika nchi yetu nzuri kabisa kule kutoka Kenya, Mombasa. Naam Sheikh, nani Sheikh Nairobi, samahani.
Nairobi.
Sheikh Ramadhani Kuria ni nani mpendwa mtazamaji, angependa kujua kiundani zaidi?
Ramadhan Kuria bin Kaguo ni Muislamu kutoka Kenya.
Naam. Mashaallah.
Sehemu amezaliwa sehemu inaitwa Kericho, sehemu ambayo inakuzwa majani chai kwa wingi, sehemu ya baridi.
Mashaallah taala.
Baridi si kama hili la hapa Omani. Lakini nilizaliwa katika familia ya Kikristo na wazazi wangu mpaka leo ni Wakristo, na hata ndugu zangu na kaka mmoja, niko na dada mmoja, na wao wako katika dini yao ya Ukristo.
Ndio. Subhanallah. Mpaka leo hii.
Kwa hivyo Ramadhan Kuria amezaliwa huko Kericho, na baada ya miaka kama takriban miaka 6 tukahama tukaenda sehemu ya Nyeri. Nyeri County ndio wazazi wangu wanaishi mpaka leo. Kwa hivyo huko ndiko nyumbani, lakini naishi Nairobi na shughulika na kazi ya dawa pamoja na mihangaiko hapa na pale, tunasema hustler.
Ndio. Ya kimaisha.
Hustler ni mtu ambaye anapambana tu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mkono unafika kinywani.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa wazazi wangu, yani ni firstborn, alafu nafuatiliwa na kaka yangu na dada yangu.
Mashallah. Ndio.
Na Ramadhan ni mume, ni baba.
Mashallah taala. Allah kubarikie, Allah kubarikie.
Amin.
Naam, Sheikh wangu Ramadhani, bila shaka mpendwa mtazamaji, baada ya kukujua amekufuatilia, huenda wengi wetu tunakujua, nasema la wewe umefika Omani kabla hujaja, watu wanakutambua, wanakujua, wanaziona juhudi zako, na bila shaka wameshangazwa, labda huenda wengi wao walikuwa hawajui kama wewe ulikuwa na imani tofauti, ulikuwa kabla ya hapo ni Mkristo.
Naam. Naam.
Kitu gani ambacho Sheikh wangu mpendwa kilikuvutia kuja katika imani sahihi?
Alhamdulillah kwanza kwa neema hii kubwa sana ya Uislamu ambayo watu wengi hawaioni.
Kabisa.
Wengi. Na kilichonifanya mimi kuvutiwa na Uislamu ni baada ya mimi kufanya utafiti sana katika dini yangu ya hapo awali ambayo ni Ukristo.
Ndio.
Na nilipokuwa Mkristo nilikuwa nikiangalia kitabu cha Biblia sana na kisoma, na kisha nalinganisha na maisha yetu katika imani hiyo, naona kama vile hazipelekani.
Ndio. Ndio.
Kitabu kinasema jambo lingine, lakini sisi tunafanya tofauti.
Tofauti. Kuna migongano.
Ndiyo. Na ilinisababisha mimi kuwa nauliza maswali mengi sana. Kwanza kwa wazazi wangu na pili kwa viongozi wa kidini.
Ndio.
Nilikuwa nabahatika kuishi na askofu wa mimi nilikuwa Mwanglikana.
Mashallah.
Kwa hivyo askofu wetu nilikuwa na ukaribu sana naye, kwa sababu pia nilikuwa naishi katika nyumba yake kwa kipindi fulani. Kwa hivyo pale kabla hatujala lazima tusome maandiko, tunakaa kwenye mduara, kila mmoja asome andiko, kisha tunaomba, tunakula.
Aha. Naam. Amen.
Kwa hivyo wakati huo nilikuwa nikiuliza maswali mengi ambayo sikupata majibu sahihi. Kwa mfano, mavazi. Wakati nipo pale kanisani unakuta wanadada wanavaa vibaya sana. Mimi mwenyewe sijaoa, alafu unanielewa mimi ni mwanamume,
Kijana Na hisia zako.
Sasa nasikia nakwazika sana. Nauliza, tumekuja kwenye ibada au kuna mengine ambayo yametuleta hapa?
Malengo mengine? Naam.
Nikiuliza mbona maandiko naona kwenye Biblia tunaambiwa mwanamke na avae mavazi ya kujistiri, awe na mwenye adabu, lakini mavazi yaliyoko pale hayaendani.
Stara,
Kwa hivyo naambiwa hapana, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho yako.
Naam.
Sasa ikawa kuna kutoelewana sana sana, nikaambiwa mimi kwanza navuruga amani kwa sababu nauliza maswali ambayo sio mazuri.
Yanawakera.
Wewe una pepo wa maswali, unatakiwa uombewe. Kwa hivyo hili lilinisababishia mimi kwanza kukosa imani na ile imani yangu, na ikanipelekea hata kuachana na kanisa baada ya muda mrefu, maana kisa ni kirefu.
La ilaha illallah. Ndio, ndio, ndio. Hapo nazungumzia bado hata hujafikiria kuhama na
Sijajua Uislamu na sijajua hata Uislamu unafundisha nini, isipokuwa tukiangalia kwenye CNN na hizi channel
nyingine za kimagharibi.
za kimagharibi tunaona tu milipuko, tunaona watu wanachinja watu wengine, tunaambiwa huu ndo Uislamu.
Subhanallah.
Ama Waislamu sijui wamevamia sehemu fulani, wameua watu. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua Uislamu kwanza dini ya fujo na ugaidi na vinginevyo kama mambo kama hayo.
Wameua. Ni ugaidi Na
Kwa hivyo nilipoacha kwenda kanisani, sababu na fast forward, nilipoacha kwenda kanisani nilikaa kwa muda nikijiuliza nini lengo langu kuumbwa kama siwezi kufanya ibada.
Kwa nini nipo duniani?
Nataka nifanye ibada lakini sina mwongozo, kwa sababu najihisi Mungu yupo, wakati mwingine nikawa nasema kama hayupo, lakini pia nasikia sauti naambia Mungu yupo, lakini huyu Mungu nitamwabudu vipi?
Subhanallah. Allahu akbar. Na ni nani?
Kanisani yani najua Mungu ameniumba, anaendesha kila kitu, lakini nitamwabudu vipi? Kwa sababu kitabu ninacho kinaitwa Biblia, kinaniambia nimsujudie Mwenyezi Mungu. Kanisani sina nafasi ya kumsujudia. Kitabu hiki kinaniambia nivae kanzu. Kanisani anavaa tu askofu peke yake na wale viongozi wakubwa.
Ndio.
Sasa nashindwa, mbona hiki kitabu sina nafasi ya kutekeleza yale yaliyoandikwa humo.
Kusujudu hawasujudu, vazi hawalivai.
Hawasujudu, kitabu kinasema ni sujudu. Sasa mimi nilianza kama ibada yangu ya kujitengenezea, sijui ni nani ataniongoza, lakini nafuata vile maandiko yalivyosema. Kwa hivyo ilikuwa na sujudu, nikitaka kulala mpaka ni sujudu niombe usiku, lakini sio kanisani, sijafundishwa kanisani, nasoma kitabu chao, seme chao sababu kilikuwa ni changu wakati huo, sasa ni chao.
Allahu akbar. Ni chao.
Kwa hivyo kuna mengi yalinisababishia baadaye nilitaka kuwahubiria Waislamu waje katika imani hiyo yangu ya mwanzo ya Ukristo.
Imani ya mwanzo,
Na nilipoleta swala hili kwa viongozi wa dini ya Kikristo kwamba tuwafikie Waislamu, waliniambia hapana, Waislamu huwezi kuwavuta katika Ukristo.
Allahu akbar.
Nikajiuliza, mbona tusiwavute? Kwa nini? Kama Injili imekuja kwa ajili ya watu wote, tunaambiwa katika Biblia Injili hubiriwe kwa kila kiumbe, mbona tusiwaendee? Kwa nini tunasema hawawezi? Tuwafikishie wakatae. Sikupata uungwaji mkono. Kwa hivyo mimi nikataka. Kwa hivyo nilimfikia mmoja, na swali ambalo niliulizwa mwenyewe nilijirudia kwanza,
Allahu akbar.
nikaona mimi kama vile nimepotea. Kwa hivyo ilinichukua
Umekuja kulingania ukachukua sema unalinganiwa.
nalinganiwa. Nalinganiwa kwa sababu nilimwambia inatakiwa amamini mwana wa Mungu, na nikaulizwa Mungu anazaa. Kwa hivyo sikuwa na jawabu kuelezea Mungu anazaa vipi.
Allahu akbar.
Na mpaka leo hilo swali mimi huwa naliuliza sana. Na kupitia swali hilo nimepata wengi kama mimi niliwalingania wakaingia katika imani hii.
Ukawaleta huku.
Kwa hivyo kwa ufupi, baada ya niliachana na Ukristo, nikaa kwa muda takriban mwaka mzima siendi kanisani, lakini nahitaji niwe na sehemu ya kushirikiana na wenzangu, lakini kule nimechoka. Na pia Uislamu siujui, Waislamu sina marafiki.
Lakini samahani kidogo hapa Sheikh, je, ulianza hapo kwa au papo kwa hapo kuanza kupata hisia za kwamba kuna mwongozo katika Uislamu?
Naam. Mimi kwanza sikuwa na ushawishi mkubwa kwanza kuungana na Waislamu. Kusema kweli, mtu amelelewa katika dini nyingine, Umezaliwa, umelelewa, wewe unaona tu ile ndio ya haki, isipokuwa wanakosea, lakini wakijirekebisha tuko sawa.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo sikuwa na fikra hata ya kubadilisha dini, ila ilipozidi nikaona maswali yangu mengi hayajibiwi na nakosa imani.
Aha. Aha. Mhm.
Ilibidi sasa nianze pia kuhoji Waislamu, sababu swali nimeulizwa swali likanifanya na mimi nifikirie zaidi sasa kutaka kujua Waislamu kwani wanaamini nini.
Mhm. Mhm.
Nikaanza kujua kumbe wanamwamini Yesu anaitwa Isa.
Allahu akbar. Isa.
Nikaona hawa kumbe sio watu wabaya, kama wanamkubali Yesu mwana wa Mungu, hawa lazima watakuwa ni watu wazuri.
Mhm. Allahu akbar.
Kwa hivyo nilianza sasa kujifunza Uislamu pole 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 kama miaka 3.
Mhm. Kisiri au ulikuwa unatafuta Waislamu wakufundishe?
Nilikuwa nikienda kwa mihadhara na faragha, pia natafuta mashekhe, tunakaa chini.
Mhm.
Niko na maswali yangu na kitabu kikubwa sana.
Mhm. Allahu akbar.
Nilikuwa nikiamka saa ile kama siendi kazi, maana nilikuwa nafanya na kampuni moja inaitwa Research International.
Mhm.
Saa ile niko free, naenda kuwatafuta kama saa 4 asubuhi, tunakaa najifunza mengi, na baadaye nilishawishika baada ya kukuwa na vitabu, nikasema sasa naona hii ndio dini ya kufuata.
Mhm. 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 Allahu akbar.
Kwa hivyo siku moja nilimwambia mamangu, naona nikibadilisha dini.
Mhm. Allahu akbar.
Akaniuliza, sasa wataka kuingia Katoliki au wataka kwenda? Nikamwambia hapana.
Umo mwene.
Nikamwambia hao ni madhehebu, simaanishi Ukristo, nasema kuhama Ukristo kama Ukristo ni uwache.
Eh. Ni uwache wote. Ehe.
Akaniuliza wataka kuwa Mungiki?
Ehe.
Mungiki ni kundi, seme kundi haramu ambalo kule kwetu lilikuwa linahangaisha watu na wanaonekana kama ni dini fulani sababu wana ibada zao.
La ilaha illallah. Subhanallah. Mhm. Mhm.
Nikasema hapana, ila siku ikifika wewe utasikia tu.
Mhm.
Au ilinichukua muda, na niliposhawishika kabisa kwamba Uislamu ni dini nzuri ambayo naweza kuifuata, pia sikusilimu pale pale.
Ehe.
Ilinichukua miezi mingine kama 3, nasema leo nasilimu.
Mhm. Allahu akbar.
Lakini kila nikienda kutamka shahada nasikia sauti inaniambia subiri kwanza, kuna mambo mengine unatakiwa ujue jue, labda kesho unaweza ukasilimu.
Mhm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo nilichukua miezi 3, kila siku nasema nitasilimu, nitasilimu, na hapo ndo nilipojua Mwenyezi Mungu akikuongoza amekuongoza, na huwezi kumuongoza mtakaye wewe.
Mhm. Kabisa. Naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam.
Masha Allah, Masha Allah. Katika mwanzo wa safari yako hii, Sheikh wetu Ramadhani Kuria, ulibahatika labda kuhudhuria baadhi ya midahalo ambayo kwa mfumo unayofanya sasa?
Naam. Nimewahi kuhudhuria na mmoja nilisikiliza nikiwa huko Kericho.
Mhm. Mhm.
Nilikutana na Waislamu wanahubiri kwenye garden fulani.
Mhm.
Nikasikiliza, nikasikiliza, lakini bado nilikuwa sijashawishika kwamba Uislamu dini ya haki.
Mhm. Allahu akbar.
Sababu nilikwambia kumtoa mtu katika imani aliyolelewa na tena mtu ambaye alikuwa anaifuatilia.
Sio rahisi. Mhm.
Unajua kuna watu, kwa mfano sitaki kusema Waislamu majina, lakini kuna huo msemo Waislamu majina.
Mhm. Wapo. Mhm.
Ukimuuliza hata nisomee Suratul Fatiha hajui, lakini anakuambia mimi baba yangu ama babu yangu alikuwa ni shehe, kwa hivyo kwetu sisi ni Waislamu.
Mhm. Ataivuruga. Allahu akbar. Eh?
Yeye anazungumzia Uislamu wa kwao, sio Uislamu wake.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo pia upande ule mwingine kuna ukizaliwa wewe unajikuta tu kwa sababu uko miongoni mwao, wewe unajinasibisha na ile dini.
Mhm. Mpaka inakuwa ni kitu cha kawaida kama kula na kunywa.
Mimi najua naitwa Muislamu sababu nimesilimu, nimetamka shahada, nimemjua Mwenyezi Mungu ni nani, nimejua mtume wake na mafundisho na nguzo za imani nikazijua, na nguzo za Uislamu nikazijua.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Lakini sio kwamba nimezaliwa nikaitwa Ramadhan basi mimi niseme ni Muislamu.
Allahu akbar.
Uislamu ni kusoma na kujua.
Ni mwongozo, ni naam, naam, naam.
Unaona, ujielewe.
Kabisa.
Watoto wadogo tunajua ni Waislamu, lakini ukiinukia tena uanze kuacha Uislamu ule uliozaliwa nao, ile fitra, basi utakuwa umetoka kwenye imani.
Mm. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyojikuta.
Mhm. Sheikh wangu, labda tukio la kuingia katika Uislamu, siku ile ambayo ulioingia katika Uislamu ukapiga shahada, labda kidogo mpendwa mtazamaji angependa kujua lilikuwaje, furaha yako, furaha ya wale ambao waliokusilimisha ilikuwaje Sheikh?
Kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni siku tofauti sana, na mimi kusilimu kwangu niliona kama vile unaondoa pazia, kwa sababu kuna mambo nilikuwa siyaona, lakini niliposilimu mimi kwa hisia zangu nilihisi kama kuna kitu kimeondolewa mbele yangu, na nikasikia moyo wangu kuna kitu kimeingia.
Mhm. Allahu akbar. Allahu akbar. Mhm.
Bila unafiki wowote, kwa sababu katika imani ya mwanzo kuna vitu tulikuwa tukifanya, lakini unajua hapa simo, kama vile unaombewa unaanguka chini, eti kuna nguvu fulani imekuangusha, lakini unajua kweli hakuna nguvu isipokuwa sasa sitaki aibu, wacha nilale chini hapa, na unachungulia chungulia, unakonyeza konyeza uone kama unaonekana.
Allahu akbar. Na unajidanganya tu basi. La ilaha illallah.
Ule ni kama unafiki, yani una act.
Unafiki. Subhanallah.
Lakini katika Uislamu nilivyoingia tu nilihisi kuna kitu kimeniingia, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, kuna maswali mengi nilikuwa nikiauliza sipati jawabu.
Ndio.
Na nilipokuwa nikimuuliza Muislamu, hata kama Qurani haijaniathiri sana, lakini ananirudisha kwenye kitabu changu, ananipa jawabu kama ndani ya Qurani. Nilikuwa nasikia nimetulia na nimeridhika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo mimi kuingia katika Uislamu na kujibiwa maswali yangu ni kitu ambacho naweza nikatoa ushuhuda wa kweli kwamba hiki nimekihisi mwenyewe katika nafsi yangu
Allahu akbar. Kwa hiyo ukaingia katika Uislamu ukiwa umesha kinai au una yaqini asilimia.
na siku kabisa. Kwa hivyo siku ya kusilimu nilifurahi sana na nikajisikia kama kiumbe kipya, na wale waliokuwa wananijua kwa maswali yangu yenye utata pia walifurahi sana, wakasema sasa tumepumua.
Na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Kuna watu nilikuwa nawasumbua kweli kwenye maswali, wakasema alhamdulillah.
Allahu akbar. Ikapigwa takbir.
Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Pale nikapewa kanzu
Masha Allah.
ile, nilikuwa nashangaa mbona hatuambiwi tuvae kanzu kwenye kule, na huku nimekabidhiwa kanzu, alafu ilikuwa imetiwatiwa kama manukato hivi.
Kule. Allahu akbar,
Sasa nikasema kumbe Waislamu mavazi yao yananukia pia vizuri hivi. Kwa hivyo kitu cha mwanzo kama vile mtoto amezaliwa, kile ambacho mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Allahu akbar.
Sasa mimi nilinukia nikivaa ile kanzu tu, yale marashi yalikuwa strong sana. Kwa hivyo mimi kila siku nanusa ile harufu nzuri, naona Uislamu raha.
Allahu akbar. Ulikuwa na umri gani hapo Sheikh wangu Ramadhani?
Miaka 22.
Masha Allah. Hapa ninazungumzia kabla ya miaka 15 eh?
Naam. Saizi
Umo ndani ya Uislamu.
saizi nashaanza kuzeeka, ila kila siku nasema mimi Muislamu mpya. Sasa takriban miaka, kwa hiyo wewe hesabu tu kuanzia mwaka 2005 tarehe 6 mwezi wa 4.
2005, Masha Allah. Allah, tarehe haisahauliki.
Hayo siwezi kusahau. Kama tarehe ya kuzaliwa siwezi kuisahau. Nimezaliwa katika Uislamu, japo sikumbuki mwaka wa Kiislamu ilikuwa tarehe ngapi sijui, lakini najua katika mwaka wa Gregorian ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 4.
Allahu akbar, Allah. Allah. Tunaweza tukaigoogle ukaijua Sheikh, upate kuijua pia inshallah.
Inshallah.
Sheikh wangu, maisha baada ya kusilimu ulianzaje? Na nani walikukamata mkono kuhakikisha kwamba unaujua vizuri Uislamu na utaanza kuutangaza Uislamu?
Mimi niliposilimu kuna shida moja ambayo ningependa kwanza kuigusia, ambayo ipo na ni challenge kubwa kwa Waislamu wapya.
Tafadhali.
Waislamu hufurahi sana mtu anaposilimu. Takbir, Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Baada ya hapo huyo mtu akiondoka, haujui alitoka wapi.
Ni sawa sawa na aliambiwa lakum dinukum waliya din. La ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Kabisa. Wewe umeambiwa shahada ni hivi, basi jisaidie kivyako.
Kajisaidie kivyako. La ilaha illa Allah.
Badala ushike mkono ulelewe, upewe maziwa nini, vyakula vya kitoto, unyonyeshwe Uislamu.
Unyonyeshwe Uislamu, unyonyeshwe sunna na
Ndio mimi siwezi kusema niliachiliwa moja kwa moja, lakini ilibidi nitie bidii yangu mimi kutafuta, sababu nilipopigishwa ile shahada watu wakasherehekea, nilienda nyumbani, sikuitishwa namba ya simu, sikuulizwa unaishi wapi.
Allahu akbar. Allah, naam. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo nilipoenda nyumbani nimepewa kanzu, nikaivua nikaitundika pale. Kila nikiangalia hivi nasema sina kofia, nimepewa kanzu sina kofia. Sasa bado unaona kama Uislamu wangu haujakamilika.
Kamilika.
Kwa hivyo nikajitahidi, nikaenda nikanunua kofia na nikaivaa, nikarudi kwa wale watu nikiwa nimebadilika.
Na. Mama na baba walipokeaje habari ya kuingia katika Uislamu Sheikh?
Sikutaka wajue mwanzo kwa sababu
Inge.
wasingekubali swala hilo, na kuanzia wajomba, mashangazi, nani wote ni watu wa kanisani, tena ndani wanaongoza ibada.
Allahu akbar.
Sasa nitaonekana mimi nimeingia Ni sawa, ni dini nimeielewa mimi, lakini wao hawatanielewa. Kwa hivyo sikutaka moja kwa moja wajue kama nimekuwa Muislamu.
Hasa unazungumzia Na lakini hapo unazungumzia pia fikra ya propaganda against Uislamu ulimwenguni.
Lakini iliwafikia. Ni kwa sababu wao na mimi hapo mwanzo nilikuwa nikijua Uislamu kivingine.
Ndio.
Kabla sijakalishwa chini kuelezewa kwamba haya ni mambo tu ya kisiasa na mengineyo, hivyo ni porojo. Kwa hivyo mimi nimeelewa, lakini wao hawajaelewa.
Hawajaelewa.
Kwa hivyo ili kujua Uislamu ilibidi nimewafuata tena. Na nilienda, kuna mihadhara mbalimbali ilikuwa ikifanyika kule town ya Nairobi na nje ya Nairobi. Kwa hivyo kuna shekhe mmoja asaini marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akitoa Sheikh Atanas.
Amin.
Nilimwendea, hakunitambua nilikuwa nimevaa kanzu, sababu alikuwa ananijua ule Muislamu wa kuvaa vipuli na nini na manywele manywele hivi. Akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia si mimi yule Kuria nilikuwa nikiuliza maswali hapa juzi juzi.
Allahu Akbar.
Alifurahi akanikumbatia.
Hakukujua.
Akamwita mtu akamwambia mshike huyu, kesho mpeleke madrasa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hivyo nilichukuliwa na rafiki yangu, mpaka leo ni ndugu yangu, rafiki yangu sana, akanipeleka madrasa. Tulipofika kwenye ile madrasa, bahati mbaya tukakuta imefungwa.
Mtaje kwa jina tupate kupongeza. Nani jina lake?
Anaitwa Sheikh Salim Abebe.
Sheikh Salim Kabebe. Barakallahu fikum.
Salim Abebe.
Mashaallah taala.
Mungu amzidishie katika wema.
Amin, amin.
Kwa hivyo akanipeleka ile madrasa, alinipeleka tulikuta imefungwa. Akanambia, hii imefungwa, lakini ngoja kwanza nipeleke kwangu nikupe na vitabu kabisa uanze kusoma.
Ndio.
So hivyo polepole tu mimi kujishughulisha na kushikamana na misikiti ndio nimesoma mengi. Sababu nijaribu kutafuta mpaka nafasi za kwenda university ya Kiislamu nikanyimwa.
Mashallah. Subhanallah.
Nilipata challenge nyingi, sikupata malezi ya moja kwa moja pale niliposilimu. Mpaka sasa hivi bado nahangaika kusoma.
Allah atakufanyia wepesi.
Amin, amin.
Sheikh wangu, fikra ya kuwanyakua waliobaki katika imani ya mwanzo ili kuanzia lini Sheikh wangu?
Kwenda kuwafuata
Wale ambao umewaacha kule ukasema mimi lazima niwalete huku waokoke kama nilivyookoka.
Kwa kweli nilipoacha imani yangu ya mwanzo na nikaingia katika imani hii ya Kiislamu, niliona mimi nimetoka kwenye shimo la moto na nikawa sehemu ambayo tunasema ni salama, yenye amani na salama.
Ndio. La ilaha illallah. Yenye amani,
Na kama mtu mpenda kheri, nikaona sio vizuri mimi niendelee kufurahia maisha haya bila kuwaita na wengine.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo nilikuwa nikipata fursa tu kutoka kwenye kazi yangu, naenda kuongea na watu Man to man.
One to one, man to man. Naam.
Nikiwa pale kazini pia najaribu kutoa yale niliyosoma. Kuna aya kadhaa nilisoma katika Qur'ani, nikazishika, nikawa nazitumia zile na zile ambazo nilikuwa natumia mwanzo kuuliza maswali. Naanza kama kulingania pale kazini, na sijasoma sana, kwa hivyo sitaki niulize maswali magumu. Kwa hivyo hapo hapo tu niliposilimu tu, sababu mwanzo nilikuwa naisoma Biblia, nilikuwa nishaimaliza, naijua vizuri, imeingia kichwani.
Unaijua vizuri, Allahu Akbar.
Kwa hivyo nilikuwa kama nalingania nikiwa Mkristo. Kwa hivyo nilipoingia huku nikajifunza Qur'ani sura ndogo ndogo, na ilinichukua kama wiki mbili kwanza nikahifadhi sura kama 5 za juzu amma hizi za huku mwisho mwisho.
Za juzu amma, Naam, naam, naam.
Wiki mbili nilikuwa nishashika.
Fupi fupi. Angalau za kuzalia.
Sasa kuna ile al-Ikhlas.
Naam.
Sababu nilijua na nikajua na maana yake. Mimi nilikuwa najua hiyo tu, nachukua na zile za tauhidi katika Biblia, naanza kuongea na watu pole pole. Kwa hivyo kulingania kwangu ni takriban baada ya mwezi mmoja hivi baada ya kusilimu.
Masha Allah. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Naam.
Labda shaka hii kazi baadaye ulitaka kuiboresha na kuifanya iwe pana na kubwa zaidi. Ulianzia wapi Sheikh wangu?
Mimi nilipojulikaniwa sasa vizuri kwamba nimesilimu na fununu zikafika nyumbani, sababu mimi sikuwaambia nimekuwa Muislamu. Nafikiri kuna mtu aliniona nikiwa na kanzu na Waislamu tunafuatana mjini, akapiga simu nyumbani, mtoto wenu ameshakuwa Muislamu.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo
Hapo umeanza kusali misikitini pia?
Hapo nishaanza kwenda msikitini. Mimi nakwambia sikuachilia. Nilipokuwa Muislamu nilitaka sana niujue Uislamu, nilikuwa na kiu.
Naam, naam.
Hakuna mtu alikuwa akinipigia simu njoo wala kunitafuta. Nilikuwa sina rafiki isipokuwa Salim peke yake.
Allahu Akbar.
Sababu watu wako kwenye shughuli zao.
Naam, naam.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nikienda msikitini ili nijifunze Uislamu. Kwa hivyo nikaanza kusikiliza darsa za masheikh mbalimbali hapa na pale.
Ndio.
Kwa hivyo labda nikirudi kwenye swali lako, Umeniuliza, naomba urudie vizuri.
Naam. Kuhusiana na swala la kujipanga vizuri zaidi katika kuboresha kazi yako Ya kulingania wengine ambao sio Waislamu.
Kuboresha hii kazi. Sasa mimi nilisema tu muhimu ni kujua dini bila vifaa bila nini, sababu haya mambo ambayo sasa tunazungumzia watu wamenijua kupitia labda YouTube ama WhatsApp na
WhatsApp Mimi nimekujua kupitia WhatsApp Sheikh.
WhatsApp.
Naam. Barakallahu fikum. Naam.
Kwa hivyo mimi kuboresha kwangu nasema ni kusoma tu. Kujitahidi kusoma ili unapozungumza uwe na dalili ya kile ambacho unazungumzia. Leo ukiwekwa kwenye kona unajua nitajitetea vipi.
Kweli.
Lakini mpaka sasa hivi kuboresha kazi ya dawa mimi najua ni mtu uwe na vifaa vinavyohitajika.
Kweli.
So,
Vinavyohitajika na wakati husika. Uende na wakati.
Tuko studio.
Naam.
Hii bado ni kuboresha dawa Lakini pia kuna kukaa nje kule na watu unaongea nao.
kabisa.
Unatakiwa usome ndio uboreshe skills zako za kuwalingania. Kwa hivyo nimejitahidi, alhamdulillah, nimeweza kuhudhuria mafundisho mengi ya dawa kama kule Sudan, na Bahrain na Dubai.
Mashallah, Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo nimejaribu kusoma soma namna ya kuongea na wasoko sisi pia katika communication skills kidogo. Naam.
Walengwa ambao labda ulikuwa unafikiri kwamba nitawaanza hao, je, ni watu wa karibu au ulianza na kina nani katika kuwalingania?
Kulingania, mimi nimeanza kulingania wafanyakazi wenzangu. Kwa sababu wao ndio tuko nao muda mwingi.
Unawajua,
nawajua na nakuwa na muda na wao. Lakini mimi baada ya kusilimu sikukaa muda mrefu nikaacha ile kazi. Kwa sababu ile kazi inahusu hata bidhaa ambazo haziendani na imani yangu. Kama mvinyo, yani pombe.
Mazingira yalikuwa hayasaidii.
Hayasaidii. Yani ukiambiwa research, market research, hauchagui ni bidhaa ipi utafanyia utafiti. Na utafiti tunaofanya tunataka ili tuwashawishi ama tuwashauri wale wenye makampuni namna ya kuboresha bidhaa. Kwa hivyo nikiwekewa chupa ya mvinyo hapa nasema ai, hii hapana. Nikamwambia mimi nataka nipewe bidhaa ambazo zinaendana na imani yangu. Nikaambiwa hapana, hapa uchagui kazi. Ulipoomba kazi ulisaini kwamba utafanya kazi yoyote Kwa hivyo mimi nikaambiwa mwenyewe, nilimwambia hivyo naye kama ana chuki na dini.
zote. Subhanallah.
Anaambia kama unataka kazi fanya, kama hutaki wacha.
Allahu akbar.
Nikamwambia sawa, shukran. Asubuhi yake sikwenda. Nikawacha kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo nilipoacha kazi ndo nikaanza sasa kuongea na majirani zangu, maana wananiona kila siku natoka na kanzu nikienda wananiuliza sasa mbona umekuwa hii dini? Maswali mengi ambayo nilikuwa nikiulizwa ndio yalinifanya mimi kutaka zaidi kuwajibu watu. Ni maswali ndio yalikuwa mengi kwangu, nikabidi sasa nijifunze aya nyingi za Qur'ani na
zinazoyajibu haya maswali.
Ndiyo. Kwa hivyo nikajikuta mimi kazi yangu ni kujibu maswali. Mpaka leo naulizwa maswali najibu maswali.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nisingekuwa naulizwa maswali labda nisingekuwa na interest ya kutaka kufanya kazi hii Ama kusoma.
au kusoma pia. Kila ukipata swali
alafu jambo lingine linalonipelekea mimi kutaka kujibu maswali na kuwafahamisha watu ni vile wanavyotuelewa vibaya. Kwa sababu nasikia vibaya mpaka leo. Najiona kama nimevuliwa nguo nikipita mbele za watu. Ninapoona watu wananitazama bado wanafikira kama ile yangu ya mwanzo kwamba sisi tunaabudu majini, sisi tunamwabudu Mtume Muhammad. Huyu Mtume Muhammad alikuwa sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa mbaya. Sasa najisikia vibaya, natamani hao watu bila hata kuniuliza niwaambie, nyi watu mnajua Uislamu ni hivi na hivi, sio vile mnanifikiria. Sababu mimi najua vile wanavyotuchukulia.
Naam.
Kwa hivyo pia hili likawa ni linanitia moyo mimi kutaka kusema sana na watu kuhusu Uislamu.
Allahu Akbar.
Ndio leo namuuliza mtu, unajua nini kuhusu Uislamu? Sababu nataka yeye mwenyewe kwa akili zake aniambie ukweli wa nafsi yake, anajua nini kuhusu Uislamu. Akikujibu utajua namna ya kuongea naye.
Allahu Akbar. Kwa sababu tayari zile tactic za kumzunguka kwa dalili na hoja unazo.
Ni akishanijibu anajua nini, najua nitaanzia wapi.
Allahu Akbar.
Najua nitaanzia wapi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mfumo ambao mnaotumia Sheikh katika kufikisha dawa sijui ni mfumo upi?
Midahalo au inakuwaje?
Mimi nina njia nyingi za kufanya dawa. Kuna kupitia mtandao. Kwa unaona ni vizuri tu ni posti leo aya mbili.
Naam.
Moja seme aya, kule kwa hakuna aya ni mistari.
La ilaha illallah.
Unaweka aya Qur'ani na mstari moja labda wa Biblia ambazo kidogo zinakaribiana. Kama tunazungumzia kuhusu Nabii Isa, Yesu alayhi salam, Qur'ani inasemaje labda kuzaliwa kwake?
Naam.
Kule inasemaje kuzaliwa kwake? Unaposti kwenye Facebook, kwenye hizo Instagram, lakini nilikuwa sana sana kwenye Facebook.
Naam.
Kwa hivyo hapo nakuta watu wengi wana comment na kuja mada. Tunaweza kuijadili pale online. Unaona eh?
Naam.
Na njia nyingine ni mahadhara. Lakini mahadhara mimi mwanzo nilikuwa sifanyi kwa sababu nilikuwa sina vyombo na nilikuwa sijajua vizuri itikadi. Unajua katika Uislamu pia kuna itikadi ambao unatakiwa usimamie hapa, useme mimi niko hapa, usio na yumba, ili ukiuliza swali najua mimi nitajibu kulingana na vile
Ndio. Kabisa, kabisa. Kwa sababu hapo ukiyumba unauyumbisha Uislamu.
unayumbisha Uislamu.
Kabisa.
Kwa hivyo na ndio wanasema huwa ushauri vijana wengi wanaotaka kufanya hii kazi ya dawa, usiingie tu barabarani kwa sababu unajua aya 5 ukaanza kuweka maspika kuongea sana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuwa mpole.
Kuna Wakristo wanajua aya 80 wakati unakwenda na 5.
Kuna watu wamesoma, sio Waislamu, lakini wamesoma.
Allahu akbar.
Imani tu ndio Mwenyezi Mungu hajawajalia kuwa Waislamu kutamkasha, lakini kama ni elimu wako na elimu.
Subhanallah.
Kwa hivyo usiingie tu, kuna vitu utasema huko utajiaibisha.
Utavuruga.
Kwa hivyo mfumo unaotumia mimi saa hizi ni mahadhara, unaweka maspika, na vile vile kuna dawa tunasema mitaani au dawa mashinani. Hiyo ni mpya hiyo, lakini mashallah watu wengi wameipokea na pia vijana wa Kiislamu wameweza kujifunza.
Na inakuwaje shekhe, inakuwaje? Labda unge kidogo tupate ufafanuzi.
Dawa, nikianza na dawa, kwa nini nafanya dawa mitaani? Dawa mitaani tulianzisha kwa sababu kuna watu wataki kuja kwenye muhadhara, wanaogopa kwenda kuulizwa maswali mbele za watu wengi.
Naam.
So ikawa naingia kwenye mitaa, unamwanzisha mtu mmoja tu peke yake kwa kutengeneza urafiki, ili mtu huyu uongee naye tu kuhusu Uislamu, tengeneza mazingira ambayo atakufanyia wepesi wewe kumfikishia.
Ndio. Ujenge mazingira mazuri ya kuzungumza naye, kumfikishia
Ukimshika mtu mmoja, anakuja jirani yake, anakuja mwingine, unakuta uko na watu kama 10, alafu wanakuwa wako willing, wako free kuuliza maswali yao.
mbele yako.
Kwa hivyo inakuwa sasa hamko kushindana, mko kufundishana.
Kama zungumzo.
Urafiki inaweza kuwa tunakunywa chai, utasikia Mkristo mmoja katika hao Wakristo anasema hawa watu wapewe chai.
Naam. Mashallah.
Mtu wa kahawa leta kahawa.
Allahu akbar.
Ikija kahawa mnazungumza, na mimi nasema mimi Muislamu leo mimi nanunua kahawa. Hivyo hivyo. Kwa hivyo urafiki kwanza unajengeka wa kiutu, sio wa kiimani.
Allahu akbar. Wa kiutu. Naam.
Maana imani kama mbingu na ardhi.
Kabisa, kabisa.
Lakini ule ubinadamu, utu, tunatengeneza mazingira ya kukaa chini na kuzungumzia mambo ya imani.
Naam.
Tukitoka hapo si maadui, tunasema tumejenga urafiki.
Naam.
Lakini mimi najua urafiki wangu, mimi malengo yangu ni hawa watu waje pole pole tu, pole pole.
Naona mbali.
Kwa hivyo dawa mashinani, dawa mitaani ina athari kubwa na wengi wanasilimu, wengi sana.
Naam, naam. Masha Allah, Masha Allah. Sijui Sheikh wangu, labda una kumbukumbu za idadi ya waliosilimu baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu kupitia kazi zenu hizi?
Kupitia kazi hizi zetu, niseme zetu kwa sababu na mimi sifanyi peke yangu, japo naweza kuleta fikra wengine wakaipokea tukafanya.
Naam.
Ni watu zaidi ya 5,000 wale mimi naweza kusema, wengine sijui na amin.
Allahu akbar. Fi mizani hasanatikum.
Ni kwa sababu takriban miaka 10 iliyopita tulikuwa na zaidi ya watu 2500 ambao walikuwa wameingia katika Uislamu.
Masha Allah.
Tulikuwa tukijuaje? Tulikuwa na vitabu vya kuandikisha na certificates na booklet kama iko na peji 100, ukimaliza 10 unajua hao ni watu wangapi?
Allahu akbar.
1000.
Allahu akbar.
Na wengine wanasilimu kupitia simu, na nilikuwa nafanya kwenye idhaa moja ya Kiswahili. Kwa hivyo tukipiga mada Utakuta wiki hiyo watu kama 15 wanapiga simu wanataka kusilimu.
Yani mubashara.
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 Wengine kwa simu pale kwenye kipindi na baada ya kipindi kupitia simu.
Aha. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wengine wanaambia nenda hapo kwa msikiti, uko wapi? Uko sehemu fulani. Muone imamu anaitwa fulani msikitini hapo. Mimi leo nakutana na watu, mimi sio shehe kwanza. Mimi nasema mimi sio shehe, mimi ni mlinganiaji tu wa kawaida.
Kabisa.
Kuna mashehe walisilimu chini yetu.
Allahu akbar.
Mtu amesoma Misri, ametakharaj huko, ako na degree zake, anafanya PhD.
Allah. Allah.
Mimi mwenyewe bado niko pale nang'ang'ana tu kule mitaani.
Aha.
Yeye anakuja anakuwa mwalimu wangu.
Allahu akbar.
Anambia wewe ndio uliyenisilimisha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wewe ndio uliyenisilimisha.
Sheikh Ramadhani, salute, salute. Allah kutakabalie.
Nini Allah.
Allah kutakabalieni ya Rabbil alamin.
Allah. Amin. Amin.
Tukienda katika kipengele kingine Sheikh, labda kama unataka kuongeza katika hili.
Tuendelee.
Inshallah. Bila shaka kazi ya dawa watu wengi wanafikiri labda ni safari au barabara iliyotandikwa kapeti lekundu, halina walakin halina miba, halina nini, na bila shaka kazi hii ina changamoto zake ambazo zinampitia kila daia, hasa madai ambao ni wa kweli katika njia hii. Changamoto ambazo unapitia katika kazi yenu Sheikh Ramadhani, tungependa ziwe wazi mbele ya mtazamaji, huenda yeye mwenyewe akajua namna gani anaweza kufanikisha kazi au akasaidia kwa namna fulani au nyingine, ili ahakikishe kwamba 5,000 hawa wanakuwa milioni 5 kesho inshallah.
Naam, niseme kazi yoyote, shughuli yoyote bila finance haiwezi kuwa successful.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani haiwezi kuwa vile inavyotarajiwa kuwa, ubora wake.
Kabisa.
Na changamoto kubwa mimi ambayo nimeiona katika kazi ya dawa, kwanza ni ukosefu wa elimu.
Elimu.
Watu wanatakiwa wasome.
Wasome.
Na kitu kingine ni kukosa uungwaji mkono na Waislamu wenyewe.
La ilaha illallah.
Kwa sababu unataka ufanye kitu lakini hiyo fikira ni yako wewe, sio yao.
Sikitisha sana.
Kwa hivyo ili umshawishi mpaka mtu akuelewe unataka kufanya na akuunge mkono ni challenge kubwa sana.
Oh.
Nakumbuka mimi nilipoingia katika Uislamu, kitu cha kwanza nilijifunza kuswali. Na kwa sababu watu wengi naona katika imani yao hawaswali, na kitabu chao kinasema waswali, kinasema wasujudu, warukuu,
Allahu akbar. Pamoja na wanaorukuu.
pamoja na wanaorukuu, ni kitabu chao. Sasa mimi niliona kitu cha kwanza, mimi nasema watu nitawavuta pia, nitatengeneza video ya kufundisha namna ya kusali. Kwa hivyo nikajifunza swala kulingana na vile nilivyofundishwa katika madhhabu yetu, nikatoa video namna ya kusali, na ilienda ilitrendi mpaka naenda sehemu zingine naambiwa ninunue CD.
Allahu. Ndio. Trendy. Allahu akbar. Masha Allah.
Nikienda kuangalia CD ya mawaidha kwanza naambiwa hii ni mpya imetoka, nunua hii, na ni yangu.
Allahu akbar. Zote baraka za Mwenyezi Mungu hizo kabisa.
Kwa hivyo ilienda vizuri, na mimi wakati nimeenda kurekodi hiyo nilikuwa sina uwezo. Ndo nakwambia challenge, ukosefu wa hela pia inaweza kupelekea pale pabaya. Mimi nilimwendea Muislamu ana studio yake, nikamwambia nataka kutengeneza CD namna ya kusali. Akanilipisha bei kubwa sana, na nilikuwa sina kazi.
La ilaha illallah.
Maana nakwambia niliacha kazi kule.
Ndio.
Yule rafiki yangu yule Salim aliniambia, Ramadhani umeacha kazi, lakini utapata shida katika Uislamu wewe.
Salim. La ilaha illallah.
Fanya hivi, enda tafuta kitu kinaitwa juzu ama, ni Qur'ani, juzu ama na Qur'ani kamili. Toa CD za audio, toa kopi, ingia mtaani. Wewe andika tu Qur'ani MP3, ingine andika juzu ama. Mimi sijajua hata juzu ni nini wakati huo mimi.
Uza.
Uza. Nikawa naenda mguu sasa. Natoka town naenda mpaka Isli. Kule mtaa wa Isli kuna Waislamu wengi wa Somali. Naingia duka, baada ya duka nimebeba CD zangu nauza CD.
Allahu akbar.
Siku ya Ijumaa nasimama msikiti mkubwa wa Jamia. Natengeneza CD, nikaanza kuongeza za mashehe mawaidha nini, nauza pale. Nikawa naanza sasa kujua Waislamu wananijua, wanachukua namba zangu, wananipigia nitafutie CD fulani, natafuta hivyo.
Allahu akbar. DVD.
Lakini nikitoa CD namna ya kusali, Hata kanzu nilikuwa sina uwezo wa kununua.
Subhanallah.
Kwa hivyo nilikuwa na kanzu oversize.
Na burura.
Nilikuwa na kanzu oversize, nilikuwa sina kofia. Kuna Muislamu nilimkuta msikitini, nikamwambia naomba
Kofia. Kilemba.
kilemba. Nataka kufanya CD ya kusali. Alafu nitakurudishia.
Ndiyo.
Kwa sababu Muislamu nilipomwendea akanilipisha pesa nyingi, nilishindwa, nikaenda kwa Mkristo anaitwa Tom.
Allahu akbar.
Tom akanipa bei nzuri sana.
La ilaha illa Allah.
Na akaniambia sitakulipisha zote, wewe nipe tu kenye uko nacho, baadaye ukipata utanimalizia.
La ilaha. Subhanallah.
Kwa hivyo tulienda msikitini na Tom, nikamwambia Tom subiri nikaombe kilemba. Yule Muislamu akaniambia wafanya nini? Nataka kufanya video ya kusali, usinirudishie. Nenda nacho.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo nikapata kilemba hivyo hivyo. Nikafanya ile CD, mashallah, na watu wengi wakajua namna ya kusali, waliosilimu, maana walianza kusilimu, maswali namjibu mtu anasilimu.
Alhamdulillah. Ndio.
Nashindwa nitamfanyaje huyu?
Tafundisha vipi? Labda ni mtu mbali.
Nitamfundisha vipi? Nikaanza mimi nazitoa bure. Kwa hivyo nauza zile, hii yangu naitoa bure.
Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo ukosefu wa hela unadunisha kazi ya dawa. Japo kuna watu wanataka kufanya pesa, kutengeneza pesa kupitia dawa.
Subhanallah.
Ni makosa makubwa, tumewaona wakiinuka na kuanguka.
La ilaha. La ilaha illa Allah.
Naam.
Naam, naam, naam. Pamoja na vifaa labda Sheikh Ramadhani, labda unaweza kuvitaja kama ni changamoto pia, kupatikana vifaa au vifaa vinafanikishwa kupata mradi au pesa.
Vifaa vya dawa ni muhimu sana.
Naam.
Na mimi kama sio Muislamu kuninunulia spika na nini, vifaa vya dawa, nilikuwa sina uwezo mimi mwanzo.
Ndio.
Na nilipoanza kufanya mahadhara, ndio watu wengi naona waanza kusilimu, kwa sababu unasafiri hapa na pale na watu wanakusikiliza, watu wengi.
Ndio.
Kama huwezi kulinganisha na mtu tu anatumia mdomo tu peke yake.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wasiokuwa sisi wako na vifaa vikubwa.
Allahu akbar.
Wakisema haleluya, makunguru wote wanapeperuka.
Watu wanaporomoka, wanaanguka,
Watu wanaanguka, wanasikia kama
vilema wanapona.
wanasikia kama ni sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu wanakoroma, alafu wana vyombo vya nguvu.
La ilaha illallah.
Alafu wewe Muislamu ingie mtaani kwa mdomo mkavu, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Tunajidhalilisha na watu watakuona kama vile
Na kama leo, samahani Sheikh wangu, wanapotoa mahela kwa ajili ya ushoga, mabilioni ya pesa, matajiri wa Waislamu wako wapi?
mapesa mengi. Nakwambia shida moja, na nilisema mimi sitafuatilia sana kuhusu matajiri wa Kiislamu, maana mwisho utadhalilika, utajihisi vibaya, kwa sababu wengi hata kukusikiliza ni shida.
Na ndio. Subhanallah. La ilaha illallah.
Sijui anakuona kama labda omba omba. Kwa hivyo mimi mpaka hapa nilipofikia, mimi huwa siendi kwa ofisi ya mtu kumuomba, likinishinda mimi naliacha.
Utakula. Naam. La ilaha illallah. Unaendelea na kazi hivyo hivyo.
Naendelea na shughuli zangu. Mimi nimeajiriwa mpaka nimewahi kwenda kuosha mpaka magari,
Allahu akbar. Allahu akbar.
na mpaka saa hizi sio kwamba siwezi kuosha. Mimi hata kwenye mjengo naenda kibarua.
Allahu akbar.
Unajua Waislamu wanakuuliza unafanya kazi gani? Nilipojua kumbe hii kazi ya dawa kwetu haijulikani kama kazi, mimi nilitafuta kazi za kufanya. Nimeajiriwa kwenye mashirika ya Kiislamu kuhusu mambo ya kompyuta ofisini pale, lakini kukati kwamba mimi nafanya dawa napata riziki kupitia dawa,
Ndio. Hilo halipo.
hilo halipo.
Au mtu akufadhili asema wewe fanya kazi, posho yako, mshahara wa mwezi utaupata, hilo halipo.
Hilo halipo. Hamna, hamna, hamna.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Hamna. Mimi haya yote nafanya kwenye YouTube, nilikuwa natumia simu ambayo pia ilikufia hapa Bahrain. Ilikuwa inanisumbua sumbua na rekodi kupitia simu.
Subhanallah.
Ukiangalia kwenye comments zile zinakuja pale kwa watazamaji wanasema jaribuni kuboresha video zenu.
Video zenu. Allahu akbar.
Ambia inshallah ataboresha tu. Wewe utafanyaje?
Mpendwa mtazamaji akipenda kufuatilia, labda sio una channel yako kwenye YouTube Sheikh Ramadhani.
Utasemaje? Mimi pale kwenye YouTube kuna channel inaitwa Straight Path Dawa. Zamani nilikuwa naijiita tu Ramadhani Kuria, lakini kwa takriban miaka miwili tangu ama miwili na miezi kadhaa nilibadilisha nikaita Straight Path Dawa, kwa sababu pia nilianzisha taasisi Na imesajiliwa kule Kenya, inaitwa Straight Path Association.
Straight Path. Naam. Alhamdulillah. Masha Allah.
Ni association, Straight Path Association, njia iliyonyooka.
Allah kubarikie. Allah barikie. Na Sheikh wangu, bila shaka katika kazi yako hii kuna baadhi ya matukio ambayo daima ni hadhiri katika akili yako, unafikiria hayasahauliki.
Naam,
Sijui labda ungeweza kutajia labda moja mawili.
naomba urudie tena.
Katika kazi yako hii safari ya dawa, bila shaka kuna baadhi ya matukio ambayo labda katika kazi yako yenyewe ya dawa au katika yani kitu ambacho daima unakikumbuka hakitoki akilini.
Naam. Kwenye dawa kama nilivyokuambia, Waislamu wengi hawakuungi mkono.
Na
Hata unakuta wanaokuunga mkono ni wale sio Waislamu, sababu wanataka kusoma kwako.
Allahu Akbar.
Na mpaka leo nikisikia mtu ananiita shehe, kwanza mimi nasikia wewe, kwa sababu unaweza ukapigwa na Waislamu, wewe ulisomea wapi?
Unaminya.
Wewe ni shehe wa wapi wewe?
Allah. Shehe gani wewe?
Shehe gani? Ndio Waislamu walivyo. Kwa hivyo mimi hata siku moja sijawahi kujiita shehe.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Hata siku moja. Wewe fuatilia tu. Hata kwenye video zangu sijawahi kuandika hapa mbele shehe.
Shehe Ramadhani.
Mimi ni Ramadhani Kuria bin Kaguo, mlinganiaji wa kawaida.
Allahu Akbar.
Lakini wengine Waislamu ndio wanakuita shehe.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa kuna siku moja nimeenda sehemu inaitwa Taveta kwenye boda ya Kenya na Tanzania.
Taveta na Tanzania.
Nilipoenda pale, alhamdulillah, niko na usafiri nilikuwa nimepewa na Muislamu. Anaambia mimi nimekukabidhi, Waislamu watatia mafuta, wewe fanya dawa.
Allahu Akbar.
Hasa nilifika kule nikawa mimi huwa natembea na vitabu vyangu. Nimeandika kitabu kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia. At least ukienda kwenye dawa uwe na kitu umeshika, unaweza kuongea na watu wakanunua, ukapata kula, kulala na kutia mafuta.
Masha Allah. Na una vitabu vingapi Sheikh kutoka hadi sasa umevitunga na majina yake?
Mimi na kitabu kimoja sema tu nimekitoa katika editions tofauti tofauti.
Kimoja. Edition. Naam, naam. Kinaitwa?
Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia.
Allahu Akbar. Vizuri, vizuri.
Nitakuachia kopi moja inshallah.
Asante Sheikh, asante Sheikh. Tafurahi sana.
Sasa siku hiyo vitabu viliishia njiani na nikawa sina uwezo, nikapungukiwa.
Allahu Akbar.
Nikasema hii kazi ya dini si yangu peke yangu, wacha niende msikitini. Nikaambia Waislamu wanionge mkono, wanitilie mafuta kwenye usafiri, niendelee na safari.
Ndiyo.
Nilifika msikitini nikaongea na imamu, nikamwambia nataka niongee na Waislamu baada ya swala. Kuhusu nini? Dawa tu. Nikamwambia subiri kidogo, tutaongea kwanza, tukusikilize.
Ndiyo.
Swala ikaswaliwa, Waislamu wakatawanyika, ndio nikaitwa, tukakaa chini. Ulikuwa unatakaje? Nikamwambia mimi nilikuwa nataka niongee na Waislamu, tuongee umuhimu wa dawa na vile vile wanitilie mafuta kwenye gari niendelee na kazi hii. Niliambiwa hapana, kwani wao wanaenda sehemu bila pesa?
La ilaha illallah.
Nikamwambia nilikuwa natarajia Waislamu wataniunga mkono kwa sababu sio kazi yangu nafanya, ni kazi ya Allah.
Yeah.
Shekhe, niliambiwa kwani wewe huna familia?
Allahu Akbar.
Nikamwambia ninayo. Wapigie wakutumie pesa. Na ni Waislamu waliniambia msikitini, chairman wa msikiti na imamu na wazee wengine kama watatu.
La ilaha.
Nilitarajia nitaambiwa naenda pale kwenye sheli ni ya Muislamu utilie mafuta. Niliambiwa pigia baba yako simu akutumie pesa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nilikaa chini hapo, wakatoka, nikakaa nikafikiria nitafanya nini. Nimewahi kusaidiwa na Mkristo
Mafuta.
mafuta. Waislamu wamekataa kunipa mafuta. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia linanivunja nguvu sana.
La ilaha illallah. Ni zingatio kubwa sana, zingatio kubwa sana kwa wafadhili na matajiri wa Kiislamu.
Naam.
Sheikh wangu, katika kazi yako pia unapitia maswali mengi sana. Sijui labda baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa zaidi na wenye imani tofauti.
Maswali mengi yanakuja, kwa mfano kama kwa nini wanawake wa Kiislamu hawaendi msikitini? Unajua kule wanachanganyikana, hakuna ubaguzi.
Kanisani. Ndio, ndio. Bega kwa bega.
Pia bega kwa bega, Jeni, Joni, nani wote, kila kitu.
EMC.
Mbona hatuoni wanawake wa Kiislamu wakienda msikitini? Nawaambia hapana, huenda, lakini hawajalazimishwa kuswalia msikitini. Swali lingine, mbona Waislamu hamli nguruwe? Swali lingine, mbona mnatumia maji chooni?
Kwa kutawala.
Swali lingine, mbona hamumkubali Yesu kwamba ni mwana wa Mungu? Hawa maswali mangapi?
Ndio yanaulizwa zaidi.
Hayo ndio yanaulizwa zaidi. Haya mengine, kwa nini wanawake wanajifunika macho?
Mhm.
Si sana, lakini hayo niliyokuambia, hayo ndio maswali utakuta watu 100, watu 80 wanakuuliza
Mhm. Kuhusu uungu wa Nabiyullahi Isa, swala la kwamba kwa nini mnamkataa Yesu kama ni Mungu,
kama ni mwana wa Mungu.
kama ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Si wapo wanaomsema kama ni Mungu pia? Mhm.
Lakini sisi tunasema si mwana.
Mhm.
Wao wengi wanajua ni mwana. Hata hili la kwamba yeye ni Mungu wanalazimishwa kuamini na wenzao.
Mhm. Mhm. Aha, aha. Lakini
Sio wote wanakubali Yesu ni Mungu, lakini wote wanakubaliana ni mwana wa Mungu.
mhm. Mwana wa Mungu.
Naam, kwa sababu ukiwa Mkristo, lile andiko ambalo unatakiwa ujue na unahifadhisha ukiwa mdogo ni Yohana 3:16 linalosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Mhm. Aha, sasa wanaegemea hoja hii ya kwamba
Yaani hapo ukiwa kule Sunday school ni lazima ujue hilo andiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
Allahu akbar, Allah. Allah. Eh.
Kwa hivyo Yesu Mungu hapa anakuja kufundishwa baadaye.
Mm.
Maana ukimuuliza mtoto mdogo Yesu ni Mungu, alafu akuulize si Mungu aliupenda ulimwengu? Ndio. Akamtoa nani? Mwanawe. Tena huyu mwanawe ndiye yule aliyetoa mwanawe. Yaani inachanganya sana, inachanganya.
Naam, ndio.
Kwa hivyo mpaka huyu mtu mzima ndo aanze kuambiwa ni Roho ndo amesema hivyo.
Mm, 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 mm.
Aanze kuulishwa hiyo itikadi sasa, Yesu ni Mungu. Kwa nini anakuwa Mungu?
Mhm.
Maneno mengi ambayo hayapo kwenye vitabu.
Allahu akbar, Allah. Sheikh wangu, kwa kumalizia kipindi chetu kizuri kabisa, bali Allah kubarikie, kiwafikie watazamaji wakielewa, wakifahamu na vile vile wakuunge mkono katika kazi yako adhimu kabisa.
Naam.
Ombi lako Shekhe kwa Waislamu kwa ujumla, hasa Waislamu leo tupo hapa Omani, imani, amani. Ombi lako katika kazi yako hii adhimu kabisa, una waambia nini Waislamu kwa ujumla?
Mimi kwanza Waislamu wanaotazama wa Omani ni kuwashukuru sana sana.
Naam. Naam.
Asiyemshukuru mwanadamu hajamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hajamshukuru Allah. Naam.
Ni kuwashukuru kwa kutazama vipindi vya Straight Path Dawa ama vya Ramadhani Kuria na wengineo wanaofanya kazi hii.
Mhm. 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 Ndio.
Bila utazamaji huo sisi tusingejulikaniwa huku.
Mhm. Naam.
Nimefika Omani kabla ya kuja Omani kwa kupitia mtandao.
Naam, naam kabisa. Mhm.
Kwa hivyo usaidizi ambao ningependa kwanza ni waniombee dua.
Mhm. Naam. Allah akubarikie, Allah akuongoze, Allah akumiminie watakaoingia katika dini hii afwajan afwaja, makundi kwa makundi.
Amin. Amin. Allahumma amin. Amin.
Amin.
Waniombee dua.
Mhm.
Mwenyezi Mungu aendelee kunitumia kama chombo katika Uislamu, kufikisha Uislamu kule ambako haujafika.
Mhm. Allahu akbar. Mhm. Mhm.
Na vile vile wanisaidie pia kuombea wazazi wangu wawe Waislamu na ndugu zangu.
Amin, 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 amin.
Na vile vile wanisaidie katika, hasa hii ni material, kupata vifaa vya kueneza dawa.
Ndio. Naam.
Tukipata usafiri mzuri, tashukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm. Maspika mazuri, maiki nzuri.
Maspika mazuri, maiki nzuri, kamera nzuri, tuache kutumia simu na zima zima ovyo ovyo.
Mhm. Mhm.
Mimi leo ningekuwa nimehosti mapasta wakubwa wakubwa Kenya, nikarekodi vipindi na wao, haki ikajulikaniwa, kwa sababu wale wako na ufuasi mkubwa, na anapokuja ukamhoji akaonekana yeye hajui anachokizungumzia, wale waliokuwa wanamfuata wataanza kurudi upande wetu na wanaathirika.
Aha. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Athirika, wakajitafakari.
Ndiyo, ndivyo ilivyo.
Ndio. Mhm.
Leo kiongozi mkubwa wa siasa akisilimu, watu wangapi wako nyuma yake wanasilimu?
Mhm. Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini siwezi kwenda kumkalisha askofu mzima na simu, ana huyu mtu sio serious, wakati yeye watu wake wako na makamera kubwa kubwa.
Mm, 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 mm. Na na kabisa sana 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 sana.
Unanielewa Sheikh? Hivi leo, na sisemi kwamba ni lazima,
Mm.
kwingine tunatumia punda,
Mm, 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 mm.
hata video ziko, lakini tulikuwa tunaona haya kuziposti, wasitucheke, Waislamu mnatumia punda, alafu nyinyi mnapita hapo, pasta anakuja na Prado tatu, ako kwa moja moja iko na mabausa wanakuja, wewe punda.
Allahu akbar. Subhanallah. Katika enzi za sasa wewe wapunda umulingania pasta na pajero.
Kwa hivyo Vifaa kwa jumla ni muhimu sana na tuboreshe.
Mhm.
Wengi wanapenda vipindi vyetu, dawa mitaani, dawa mashinani, lakini wanatuambia jaribuni kuimprove quality.
Naam. Ndio. Naam.
Kuimprove quality ni kuwa na vifaa vizuri, kwa hivyo muonekano mzuri.
Kabisa kabisa. Muonekano mzuri. Mhm.
Kwa hivyo yeyote ambaye anaweza akanunua katika hayo niliyoyataja, basi anaweza kuwasiliana nyinyi inshallah.
Mhm. Mhm. Ndio. Naam.
Na sisi twashukuru sana na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Amin, amin, amin.
Hii kazi si yangu mimi Ramadhani, na vile vile tuko na madrasa.
Mhm. Mhm.
Kupitia hii dawa tumeweza kujenga msikiti center, na alhamdulillah saizi kama 90% kukamilika, lakini imesimama kwa sababu ya 1 2 3.
Mhm. Center. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Ile one inajulikana. 2 3.
Inajulikana, inajulikana.
Lakini one inajulikana.
Na tungependa kama kuna Waislamu wangependa kutusaidia kuikamilisha katika ujenzi wake, iko sehemu ya Nyeri Mukurweini kule, ni mkoa wa Kati, kilomita 110 kutoka Nairobi.
Mhm. Iko wapi? Mhm. Ni mikoa ya Nairobi pia. Nairobi, mashaallah taala.
Ni mlima, wanaojua mlima Kenya, sisi hatuko mbali.
Mhm.
Ule baridi wa mlima unashuka pale vizuri, alfajiri lazima maji kama barafu.
Allahu akbar. Shwari. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Kwa hivyo tusaidiwe kuikamilisha.
Mhm.
Amebaki mambo machache sana, madogo sana, na vile vile baada ya kukamilisha inatakiwa ifanye kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi Ramadhani, mimi ni mkulima wa kawaida kule kijijini Nairobi, tunakaa kubabaisha, kuhustle biashara ndogo ndogo.
Mhm. Allahu akbar. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mimi sina uwezo wa kuendelesha ile markaz. Kwa hivyo tunahitaji Waislamu waweze kuisaidia, tupate walimu, taasisi ndio na mengine popote pale, as long as ni dini ya Mwenyezi Mungu, haijalishi ni wapi, popote.
Kabisa kabisa. Taasisi za Kiislamu sawa za Kenya au za nje ya Kenya vile vile, pote kila atakayefikiwa na ujumbe huu. Ni dini yetu wote kabisa kabisa.
Na sio lazima msaidie Ramadhani Kuria.
Mhm. Naam.
Ukimsaidia mwingine Abdalla pahali na ni Muislamu, mimi nashukuru ni Muislamu aliyesaidiwa.
Naam. Umesaidia Uislamu. Naam. Swali la mwisho kabisa Sheikh wetu, kuhusu Omani. Karibu sana kwanza katika nchi yako ya Omani. Kabla hujaja ulikuwa una taswira gani kuhusu Omani, na baada ya kufika umekutaje nchi ya Omani?
Wallahi Omani, tuanze na hali ya hewa kwanza.
Mhm.
Nishukuru nimekuja wakati mzuri sana.
Alhamdulillah, wakati wa baridi.
Najua wakati wa joto, joto linawaka kweli kweli, linavuma.
Naam.
Kwa hivyo mazingira ya Omani nilikuwa nishaangalia angalia kwenye mitandao.
Ndio.
Siku hizi mambo yamekuwa ni mepesi.
Dunia imekuwa ndogo.
Dunia ndogo sana.
Naam.
Ukitaka kwenda sehemu unaweza kwanza kuangalia angalia kwenye video, kwenye mapu, uone kukoje.
Ndio. Naam.
Mimi nimekuwa nikisikia sifa za watu wa Omani, watu wakarimu sana.
Mhm.
Ni kweli ni wakarimu. Kabla, kama ninavyokuambia, nilikuja huku kabla ya kufika, wametusaidia pakubwa kwenye ujenzi wa msikiti, ujenzi wa markaz, na ni watu wazuri, wapole, wana mahaba na watu.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mimi tangu nimefika hapa sipumziki, naitwa huku, njoo huku, unaona, wanataka muwe pamoja, wakusikilize, muongee, mfurahi.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo Omani ni sehemu nzuri. Hata ningekuwa na uwezo ningenunua kashamba huku
Tukalima kahawa.
na tukaishi.
Barakallahu fikum Sheikh Ramadhani Kuria, tumefurahi sana kuwa ni na mimi nasema daima wewe ndio mwenyeji na sisi ndio wageni hapa.
Shukrani.
La wataita na ungetuija sisi ungetukuta sisi ndio wageni na wewe ndio mwenyeji hapa. Ni nchi yenu Omani.
Naam, naam.
Karibuni nyie wote kwa ujumla, tunawafungulieni nyoyo zetu kabla ya macho yetu. Karibu sana Sheikh Ramadhani, karibu tena katika channel yako Istiqama.
Mimi nashukuru sana.
Mhm.
Labda ombi la mwisho, watu subscribe kwenye channel ya Straight Path Dawa na channel za Kiislamu tujaribu kuziunga mikono na kushare na Istiqama, watu wa share, watume comments zao, sababu unajua kuna watu labda wangependa tuendelee na kusikiliza kwa nini nikawa Muislamu.
Naam. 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 Ikiwemo ndani yao Istiqama TV. Naam, naam. Naam. Ndio, ndio.
Mengi ambayo tunaongea kimukhtasari, kuna mengi ambayo tukiweka hapa kuna Waislamu watalia sana.
Ndio. Mhm. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kuna mambo ambayo mengine tunayaficha kwa aibu zetu sisi ambayo yanafanyika.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Kwa hivyo ombi langu, tusubscribe kwa wingi, tu view kwa wingi, Na kama tunakosea, namba zetu ziko pale, nipigie simu niambie Ramadhani hapa unateleza, tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mhm. Mhm. Ndio. Pale umetereza. La ilaha illa Allah.
Ramadhani mashallah. Mimi napenda kukosolewa na napenda kuelimishwa. Mimi ni mtoto wenu, mimi kijana wenu, mimi sina elimu, naomba mnielimishe.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakallah khair. Sheikh wangu, shukrani zetu za dhati kabisa kwanza kwa kubali wito wa kuja katika channel yako, channel ya Istiqama, lakini pia kwa kuwa ni mwenyeji wetu katika kipindi hichi kizuri cha Nijuze.
Channel yetu.
Allah akubarikie hatua zako na vile vile akuwafikishe akufanyie wepesi katika kazi yako ya adhimu kabisa kuokoa watu kutoka katika viza na kuweka katika nuru ya Uislamu.
Amin.
Jazakallah khair Sheikh Ramadhani Kuria.
Shukran.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Ala amal tukutane katika kipindi cha Nijuze tena tena. Lakini pia hadi tutapokutana katika kipindi kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair.
Nijuze, kivuli cha amani.
Asante, asante, asante.